Hivi karibuni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa ilieleza upungufu wa damu na tumeona makundi mengi yakijitolea. Tuliona waandishi wa habari waliamua wakajitokeza, wakafanya, wakachangia damu. Leo umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa wamehamasisha vijana wengi sana, wamekuja kuchangia damu. Unapoyaona haya unaweza ukachukulia jambo la kawaida, lakini unapoyaona haya, chukulia hili jambo sio la kawaida. Wakati wewe unatembea, unakula, unafurahia, una damu ya kutosha, kuna watu wanapoteza maisha kwa sababu hakuna damu. Akina mama wanajifungua kwa upasuaji, wanahitaji damu, lakini kuna wagonjwa wa magonjwa mengine pia wanahitaji damu. Ajali zinaendelea kutokea, watu wanapata shida, wanapoteza damu nyingi, wanapoteza maisha. Popote ulipo, ona hili jambo ni la msingi sana. Mimi nimekuja, nimepima na ninachangia damu. Ninaamini damu ninayotoa itaenda kuokoa uhai wa mtu. Uhai ni wa thamani sana. Uhai hauna chama. Kwa hiyo leo UVCCM wamejitokeza, wamefanya jambo ambalo ni kubwa. Hili sio jambo la kisiasa. Wamefanya jambo la kuokoa utu na maisha ya watu. Kwa hiyo mimi nafikiri popote ulipo, ona jambo hili linakuhusu. Kama sio wewe utaugua kesho, basi jirani yako, rafiki yako, ndugu yako, mdogo wako, wazazi watapata shida, watahitaji damu kutoka kwa watu wengine. Hebu weka akiba. Kwanza nimpongeze mwenyekiti wa UVCCM wa mkoa wa Iringa, kaka Agre Tonga. Nadhani hamasa imetoka kwake, aliona kuna upungufu, amejua ana kundi kubwa la vijana anaowaongoza, ameamua kuwaunganisha vijana wenzake wote. Wamekuja kuchangia damu. Kila mtu aliko kokote leo anahisi kabisa lazima nikaunge mkono umoja wa vijana walichokiamua, yeye na kamati yake. Lakini pia mimi nafikiri ni uongozi. Kama uongozi haujawa imara, damu itaendelea kupungua. Lakini manake tuwaige basi umoja wa vijana. Kiongozi yeyote popote alipo, aona jambo linamhusu. Popote ulipo una jambo linakuhusu, tumuige Tonga, tuwaige vijana wameamua kufanya, wamekuja kuokoa maisha, na vijana ni damu ya moto. So na sisi tutaendelea kuiga.